Charles Msonde, katibu mkuu wa Baraza la Mitihani Tanzania, jana tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2019 alitangaza matokeo ya kidato cha sita na shule ya Kisimiri ilipata nafasi ya kuongoza kwa shule zote kwa matokeo yake ambayo wanafunzi wake wamefanya vizuri sana. Leo ikiwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 hii mwaka 2019, masaa 24 baada ya kutangazwa kwa matokeo haya, Global TV inatia kambi katika shule hii na kwenda kujionea ni kwa namna gani ambavyo shule ilivyo, walimu wataongeaje, namna ambavyo walijipanga hadi matokeo haya kama mazuri. Kumbuka kwamba mwaka jana pia walifanya vizuri na mwaka jana walifanya vizuri, mwaka jana akiwa nafasi ya pili na mwaka juzi walikuwa nafasi ya tatu. Tuna kilomita 6.5 kutoka hapa kuelekea katika shule hiyo. Hapa tukiwepo katika kijiji cha kinaitwa, tukiwepo katika kata ya Ngarenanyuki, tunaelekea katika shule hii ya Kisimiri. Global TV itatembea na wewe. Tumevuka Arusha National Park, tumevuka mabonde na milima. Lengo ni nini? Kukuletea kile ambacho unastahili kukipata kwa wakati. Mimi ni Korumba wa Global TV. Mtazamaji wa Global TV, hapa tulipo ni kwenye ofisi ya mkuu wa shule ya Kisimiri Sekondari iliyopo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambayo kwa sasa ndo habari ya mjini, yani kwa sababu imefanya vizuri kwa matokeo ya kidato cha sita nchini Tanzania. Kila mtu anatamani kuifahamu hiyo shule iko wapi, walimu wake ni watu aina gani, historia iko vipi. Sisi tumefika hapa na kukaribishwa na hizi ngao. Wakati mwingine tunasema kwamba ni nembo zinazoamanisha au zinamaanisha ushindi, ikiwa ni ya mwaka 2016, ikiwa ni ya pongezi kwa shule hii kwa kuwa ya kwanza kitaifa katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2016. Sasa hivi ni mwaka 2019 ndo mwaka uliotuleta tena hapa. Kuna ngao zingine hizi pia hapa. Tunapata nafasi ya kuelezewa na aliyepo pembeni yangu ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Kisimiri. Mwalimu, heshima yako.
Asante, karibu.
Asante sana. Hongera kwako.
Asante na karibuni sana Kisimiri.
Asante. Unajua kuna wakati huwa tunajiuliza kwamba hongera anastahili kupewa nani? Mwalimu, mwanafunzi, serikali?
Wote kwa pamoja.
Wote kwa pamoja.
Kwa maana kwamba mwalimu ni mdau muhimu katika elimu, lakini mwanafunzi ndio mtekelezaji wa kile ambacho mwalimu anakitoa, lakini serikali ni sehemu inayowezesha kile ambacho kinafundishwa. Kwa hiyo hawa ni wadau muhimu sana, hawezi kuachana.
Anaitwa Mwalimu Valentine Tarimo, ndo mkuu wa shule, ambaye kwa kifupi tu kabla ya kwenda kwenye historia kabisa ya shule, ningependa kufahamu kwamba hizi zawadi zilizopo mbele yetu na hizi ngao zina tafsiri gani hapo ofisini kwako?
Zina maana kubwa. Hiyo ngao naiona, na kama ulivyokwisha kusema, tulipewa na serikali baada ya kuwa kwanza kitaifa.
Okay.
Hii unayoiona ya pili tumepewa mwaka huu baada ya kufanya vizuri O level kwa maana ya form 4 2017. Wanafunzi wetu wote 191 walifaulu kwa asilimia 100. Serikali ikatupa zawadi hiyo kama ishara kutambua juhudi zetu. Hii tulipewa pia na halmashauri ya Meru baada ya kuwa kwanza pia form 6.
Okay.
Hii unaiona hapa ni nembo ya Young Scientist.
Okay.
Mwanafunzi wetu mmoja, in fact sio mmoja, wawili ambao ndio waliohitimu mwaka huu, walikuwa washindi watatu kitaifa ya utafiti Ya utafiti wa kisayansi kwa maana Young Scientist.
Okay. Kwenye masuala ya utafiti wa kisayansi. I see.
Anaitwa Rosie mmoja na mwenzake anaitwa Rosie pia, wote walikuwa mabinti.
Ni mabinti.
Wote.
Hongereni sana. Sasa tuende kwenye historia ya shule. Ilianzishwa mwaka gani na historia yake ya matokeo iko vipi?
Na shule hii imeanzishwa mwaka 2002 mwezi wa 5 ikiwa ni shule ya kata, na kidato cha 4 walihitimu form 4 yetu ya kwanza mwaka 2005, lakini mwaka 2006 tulianzisha kidato cha 5 na walihitimu kidato cha 6 kwa maana form 6 yetu ya kwanza 2009, ambayo pia ilikuwa ya pili kitaifa. Mwaka uliofuata tukatoka kidogo tukaenda wa 12. Mwaka uliofuata 2011 tukaenda wa 13, 19, lakini baada ya hapo tumekuwa kwenye kumbora mpaka ninavyozungumza na ninyi, na zaidi ya yote tumekuwa kwenye top 3 kwa miaka 4 mfululizo.
Historia inaonyesha kwamba miaka mitatu mfululizo kuanzia umekuwa mkuu wa shule, Rekodi ilibadilika. Kunawezekana ilikuwa nzuri lakini imekuwa nzuri zaidi. Tueleze na unafanikiwaje kuifanya hii au kumaintain hii rekodi iendelee kuwa nzuri?
Ni kweli kwamba baada ya kuwa mkuu wa shule nilipokea shule hii tukawa watatu kitaifa 2017, 2018 ambayo ni mwaka jana tukawa wa pili, na mwaka 2019 tukawa wa kwanza.
Ambayo ilikuwa ni mwaka juzi.
Huwa napenda kuambia watu na wadau wa elimu kwamba Kisimiri hatuna miujiza, isipokuwa tofauti inawezekana ikawa ni ndogo, lakini nafikiri kila shule ina mipango. Sisi tuna kafomula ketu kadogo tunakatumia, tunakaita ufaulu mzuri. Tunasema ufaulu mzuri ni sawa sawa na mipango jumlisha mikakati jumlisha utekelezaji wa mikakati jumlisha usimamizi mahiri wa mikakati, malengo na utekelezaji wake, mwisho unapata ufaulu bora.
Kuna watu wangependa kufahamu Kisimiri Sekondari ina walimu wangapi? Miundombinu yake ikoje? Labda kuna uwezekano ndio inapelekea kufanya vizuri zaidi. Ikumbuke kwamba hii ni shule ya serikali, alafu shule ya serikali lakini pia ni shule ya kata, zote za serikali. Ina tofauti, yani kuna muujiza gani? Tulizoea kwamba shule za watu binafsi zinafanya vizuri. Miundombinu ya hapa iko vipi?
Hatuna miujiza katika miundombinu, na kama majengo yalikuwa ndio taaluma, sisi tungekuwa mwisho siku zote. Lakini jambo bora, jambo zuri kwamba haikuwahi kutokea kwamba majengo yakawa ndio taaluma. Majengo yetu ya kawaida kabisa, miundombinu naiona kama ulivyoiona ni ya kawaida kabisa, lakini tunachokifanya sisi ni kubadilisha changamoto tulizonazo kuwa fursa za kufanya vizuri.
Okay. Walimu wako wangapi na wanafunzi wapo wangapi?
Tuna walimu takribani 55 sasa. Tuna wanafunzi sasa wapatao 1000 kidato cha kwanza mpaka cha sita. Tuna watumishi wasio walimu nao wawili. Ukijumlisha na familia zao unaweza kupata population ya watu kama 1100 plus.
Kuna wengine hawafanyi vizuri, wanadai kwamba kuna uwezekano sababu yao kubwa ikawa ni upungufu wa walimu. Naamini hata nyinyi kwa idadi hiyo ya walimu, ya wanafunzi bado hawajitoshelezi vya kutosha.
Ni kweli tuna changamoto ya walimu hasa wa masomo ya sayansi. Kwenye masomo ya sanaa tumeenea, lakini kwenye masomo ya sayansi tuna upungufu. Lakini kwa upungufu sio hoja. Je, mnauchukuliaje ule upungufu? Sisi kwetu tunachukulia upungufu kama changamoto. Lakini pia tunahakikisha kwamba hizi changamoto tulizonazo sisi tunazibadilisha kwa fursa. Tunafanyaje katika hili? Tuna walimu 6 wa sayansi tumewaajiri shule kushirikiana na wazazi, wanalipwa na shule, kwa maana kwamba wazazi ndio wanachangia. Kazi ya kiongozi ni kubaini changamoto na sio kuwa sehemu ya malalamiko. Baada ya kubaini changamoto, kiongozi anapaswa kushirikisha jamii kuona namna gani ya kutatua changamoto hizo. Zikiwa ziko nje ya uwezo wa kiongozi mwenyewe na jamii yenyewe, anapaswa pia kuishirikisha serikali. Na nishukuru pia serikali yetu ya awamu ya 5, mwezi wa 5 mwaka huu imetuma walimu watatu kwa mara moja wa sayansi. Kwa hiyo wametusaidia kupunguza changamoto hii, japo bado ipo kulingana na idadi ya wanafunzi tulionao, na tumejiwekea mkakati kwamba wanafunzi wetu tunataka wengi waingie kwenye mchepuo wa sayansi, na kwa kuanzia form 3 tulionao mwaka huu zaidi ya 150 wako kwenye mchepuo wa sayansi. Tafsiri yake wanafunzi 50 pekee ndio wako kwenye mchepuo wa sayansi.
Ikumbukwe kwamba hapa ni wanafunzi 60 waliomaliza kidato cha sita, wote wamefaulu, wanafunzi 58 wakiwa wamepata daraja la kwanza na daraja la pili wanafunzi wawili tu. Hii kwenu ndo mlikuwa mnatarajia au mmeenda zaidi ya makadirio au chini ya makadirio mlikuwa mnahitaji kuyapata?
Siwezi kusema tumekwenda nje ya makadirio, chini ya makadirio, lakini malengo yetu ilikuwa ni kupata division 1 wanafunzi wote. Kwa maana tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba wanafunzi wote 60 kupata division 1. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa asilimia 98. Asilimia 2 hatujafanikiwa. Kwetu kama tulivyosema, hatuna mshindani, hatuna shule tunashindana nayo Tanzania, na hatuhitaji kushindana na shule kwa sababu sio kazi yetu kufanya hivyo. Kazi yetu ni kutimiza malengo yetu. Wanaopanga kwamba ni nani wa kwanza wa nani wa mwisho ni baraza, kwa hiyo tunawachia baraza. Malengo yetu yalikuwa ni kupata division 1. Na sasa wote haikutimia. Wawili wamepata division 2.
Sasa mwaka kesho kwa kuwa tunashindana sisi wenyewe ndani kuweka historia tofauti kila mwaka Wenyewe.
Kuvunja rekodi zenu wenyewe.
Sasa mwaka huu form 6 tulionao kazi yao kubwa ni kuvunja rekodi ya mwaka huu, kupata division 1 wote.
Kwanza kabisa ni wapongeze wanafunzi wa Kisimiri kwa ujumla wake kwamba waliweka maslahi ya elimu mbele na hata kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwaka huu. Lakini pongezi kubwa zaidi nazitoa kwa walimu wa shule ya Kisimiri kwa kazi nzuri pamoja na shule ya Mwandet ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kuwezesha wilaya yetu kuibuka kidedea. Kwanza kwa shule ya sekondari ya Kisimiri kuwa ya kwanza kitaifa kutoka katika wilaya ya Arumeru. Lakini pia Mwandet ambayo imekuwa ya nne kitaifa kutoka Arusha DC. Mimi kama kaimu mkuu wa wilaya ya Arumeru ninawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wameifanya wao wakiwemo maafisa elimu lakini na halmashauri zote. Lakini pia nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzilishi aliyekuja na wazo la kufanya mitihani ya majaribio ambayo mitihani hii huwa inafanyika kwa mkoa mzima, unakuwa mtihani mmoja, na zoezi hili limefanya elimu katika mkoa wetu wa Arusha ipande juu sana. Kwa hiyo napongeza sana akiwemo mkuu wa wilaya pia ya Arumeru ambaye mimi na kaimu nafasi yake. Lakini pia siwezi kuacha shule yetu ya Longido sekondari kutoka katika wilaya ambayo mimi ndiye mkuu wa wilaya, pia imefanya vizuri kwa sababu imefanya ufaulu wa 100%. Kwa hiyo kama nilivyosema awali kwamba sina budi kuwapongeza wote wadau wa elimu katika wilaya ya Arumeru, Arusha DC, lakini pia wilaya ya Longido kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na kufanya kwamba sasa katika mkoa wetu wa Arusha elimu tumeibuka kidedea na tunafanya vizuri, na kama nilivyosema kwamba mitihani ile ambayo ya majaribio ambayo mkuu wetu wa mkoa akishirikiana na maafisa elimu wa mkoa pamoja na halmashauri zote kufanya kwamba wanafunzi wanafanya kwa kigezo kama wanavyofanya mtihani wa taifa. Nafikiri ni jambo zuri ambalo linapelekea mkoa wetu wa Arusha kufanya vizuri kitaifa. Kwa hiyo nawapongeza sana sana Kisimiri, hongera sana wanafunzi, hongera sana walimu, management ya shule, wazazi, lakini pia wadau wote wa maendeleo wakiwemo halmashauri zote mbili, Arusha DC pamoja na halmashauri ya Arumeru kwa kazi nzuri ambayo wameifanya na kuifanya mkoa wetu wa Arusha ung'ae katika nchi yetu ya Tanzania. Pongezi zangu nyingi nazipeleka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sababu kubwa ni kwamba shule hizi ni shule ni public school, shule za serikali. Watu wengi walibeza sana juu ya elimu bure. Sasa matokeo tumeanza kuyaona kwamba elimu bure ambayo watu walikuwa wanaibeza kwamba haileti tija, sasa tunaona matokeo yake kwamba sasa shule za serikali zimeanza kuibuka, zimeanza kuongoza, na huu ni mwanzo tu. Baadaye tutaona kwamba watu watakuwa wanatoa watoto wao kutoka shule za binafsi kuwapeleka katika shule za serikali, kwa sababu tunaona juhudi kubwa ya serikali inayofanyika, juhudi ya Wizara ya Elimu katika kufanya elimu yetu ya Tanzania iweze kuwa elimu bora na yenye manufaa kwa taifa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo shukrani hizi nazitoa kwa Mheshimiwa Rais kwa wazo, lakini pia kwa sera na ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ya kutoa elimu bure ambayo sasa tunaanza kuona matokeo yake. Lakini vile vile ni kwa fedha zinazotolewa, si katika elimu tu ya elimu bure, lakini pia kwa chakula kwa ajili ya wanafunzi, vitabu, pamoja na majengo kwa maana ya madarasa na maabara na kadhalika, kwa maana ya miundombinu yote ya shule. Kwa hiyo kazi hii kubwa inaanza kuonekana, matunda yake tumeanza kuyapata kuanzia mwaka jana Mwaka huu, ikiwa ni ndani ya miaka miwili na nusu mitatu tokea Mheshimiwa Rais aingie madarakani. Kwa kweli tunaona kwamba Tanzania sasa itaanza kusonga mbele, ukiacha kwamba sasa hivi Tanzania tunafanya vizuri kiuchumi, lakini sasa tunaingia pia katika nyanja ya kielimu, lakini vile vile tunaenda katika nyanja ya kiafya pamoja na huduma zote za jamii. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni yangu kama mkuu wa wilaya, zilikuwa shukrani zangu kama mkuu wa wilaya wa Longido, lakini pia kama kaimu mkuu wa wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo ninatoa hizi pongezi na ninaomba na kuwataka wanafunzi waongeze juhudi, wasiridhike na mahali tulipofikia, lakini waongeze juhudi kwa maana kwamba tufanye vizuri zaidi ili tuweze kung'ara kitaifa, lakini pia kimataifa na katika shughuli zetu za kimaendeleo kwa ujumla. Asante.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.